Mara baada ya kuwasili katika eneo la mradi, Biteko anataka kujua historia ya eneo hilo kutoka kwa mwakilishi wa kampuni ya Ngwena na kama kuna kampuni zilizowahi kushiriki mahali hapo.
2004 wakaja Goldstream. Kwa nao wakaanza wakafanya geochemist pamoja na geophysics. Baada ya hapo 2007 wakaungana na Continental Nickel. Continental Nickel ni Canada.
Hizo za mwanzo.
Ni za mwanzo ilikuwa ni Australia, Goldstream.
Na Ngwena ni kampuni ya nani?
Ngwena ni kampuni ya Tanzania.
Peke yake 100%.
Ngwena Limited. Kusema Indiana ni kampuni mama ambayo ndio ina finance Ngwena.
Kwa hiyo Ngwena yuko hapa, nyuma yake kuna Indiana.
Kuna Indiana, yes.
So mwenye pesa ni Indiana.
Indiana ndo mwenye pesa.
Sasa hapo unamkwepaje Indiana kwa mmiliki?
Mmiliki.
Mmiliki. Kwa hiyo leseni yenu inasoma ni nani?
Leseni inasoma Ngwena.
Ngwena.
Yes.
Indiana unamuona wapi?
Biteko anashangazwa kwa kampuni za Kitanzania kufanya mambo bila kufuata utaratibu.
Kwenye sekta ya madini tunataka mfanye uwazi. Hatukatai kuwa na mgeni. Umeelewa mzee? Hatukatai kuwa na mgeni, lakini muwe na uwazi, sio vitu vina operate nyuma. Na ndio maana huu mradi haukuanza. Na hiyo exchange ya mikono, anatoka huyu anakuja huyu, huko kuna transaction za pesa pia zilikuwa zinafanyika. Kitoka mmoja akaja mwingine, kuna pesa inalipwa. Nyie serikali hamjui, ila wanamalizana huko, anakuja mtu mwingine. Ndio maana tukaamua kuyafuta hayo retention yote yarudi serikalini, kwa sababu ilikuwa uswahili uswahili mwingi.
Waziri huyo wa madini anataka kujua mkataba au makubaliano yaliyopo baina ya Ngwena na kampuni ya Indiana ya nchini Australia inayotoa fedha kwa Ngwena ili kuendesha mradi.
Mkurugenzi wenu ni nani?
Kabisa.
Mzee Kavishe. Ndio yuko Dar es Salaam.
Yuko Moshi.
Na hao financier wenu mara ya mwisho walikuja lini? Kwanza kwa nini hawajulikani? Unajua utaratibu ulivyo, sikiliza. Kuingia makubaliano na kampuni yoyote ya nje, makubaliano yenu lazima muyasajili Wizara ya Madini. Whether ni makubaliano ya operation, whether ni makubaliano kwenye leseni, lazima muyasajili Wizara ya wapi? Sasa mimi hata huyo Indiana company kwenye document mimi simuoni popote. Lakini pesa mnazotumia ni za yeye, si ndio?
Wao ndio haswa wenye mradi.
Lakini leseni sio yao.
Waziri Biteko anabaini kuwepo kwa sampuli nyingi za madini katika eneo hilo ambalo hata Ngwena wenyewe hawana hakika ziko kiasi gani na ambazo pia mamlaka husika haijapewa taarifa.
Kwa sababu hizi sio sample tu, haya ni madini. Umeelewa mzee? Na mtu mwenye mamlaka ya kutunza sample kwa mujibu wa sheria ya sasa baada ya marekebisho ya mwaka 2017 hakuna mtu mwingine, ni GST. Unajua hili ni kosa mmeshafanya. Hili kosa hili mimi linaweza kunifanya mimi nikawapigeni fine. Na unajua fine ni shilingi ngapi? Sasa mfanye hivi vitu kwa uwazi, si ndio? Sasa wenyewe mkiitwa hamtokei. Leseni yenu ikivamiwa ndio mnakuja. Sasa mwandikieni barua, si ndio? Mwambie tuna core sample nyingi ziko hapa, tunaomba mwongozo, tumeshamaliza kufanya analysis.
Kutoka kijiji cha Nditi wilayani Nachingwea, mimi ni Asheri Chilewa.